Mtu kama si mpenzi wa rangi za metallic, upo uwezekano ukapiga rangi ya silk wash and wear, ambazo hizo tunazo kampuni karibuni tano au zaidi ya tano. Tunao kampuni ya Plascon, tunao kampuni ya Coral, tunao kampuni ya Gold Star, tunao kampuni ya Kiboko, kampuni nyingi sana. Kwa hiyo siwezi kuzimaliza, isipokuwa tunauza ni rangi ambazo zenye ubora. Wapo watu baadhi wanafahamu kampuni ya Plascon na ubora wa rangi ya Plascon, wapo watu wanafahamu kampuni ya Coral na ubora wa rangi ya Coral, halikadhalika na Gold Star hivyo hivyo. Hivyo unaweza kupiga ndani rangi ya Silk Wash and Wear. Ubora wa rangi ya Silk Wash and Wear, hiyo rangi yenyewe ina kwa nini inaitwa wash and wear? Kana kwamba rangi hiyo ikichafuka unaweza kuosha. Mfano mtoto amemaliza kufanya homework, baada unajua watoto wana michezo mingi, anashangaza akachora ukutani tu. Kwa ukajiuliza ile kovu, ile alama alochora mtoto pale nalifuta vipi? Lakini ukichukua Silk Wash and Wear kutoka kwa kampuni ambazo nilizozitaja, unaweza kuchukua kitambaa kisafi na sabuni yako ukasafisha ile sehemu ikasafisika vizuri na ikabaki na muonekano wake ule ule mzuri. Unaona? Ndio maana inaitwa Silk Wash and Wear. Ubora wake ndio huo. Kwa hiyo kwa wale ambao si wapenzi wa rangi za metallic zenye mng'ao zaidi, anaweza akachukua hiyo Silk Wash and Wear.